Sikuelewi. Toka nimekuja hapa naona kama umebadilika fulani hivi. Nini shida?
Ah, ni kweli mwanangu.
Eh.
Yaani nipo hapa nakaa sielewi. Kichwa kina mambo mengi.
Shida ni nini?
Shida mama.
Mama. Mama yako.
Yaani ananiletea mambo mengi mengi. Yaani nakuwa simuelewi yani.
Mama yako? Yaani mama imekaaje yani anataka kufanya nini?
Yaani mama. Tunamjua nani Shida huyo?
Shida.
Eh.
Shida namjua yeye.
Sasa Shida huyo baada ya kuja hapa kijijini kurudi, mama anataka nimuoe.
Eh. Shida huyu hapa?
Eh, huyu hapa huyu.
Sasa mwanangu Shida demu gani wa kuoa wewe?
Ndio hapo mwanangu.
Yaani au kwa vile katoka mjini juzi juzi kaja kijijini hapa kuna mashauri fulani kuja nayo ndio mamako atakumoa.
Yaani sasa ndo sielewi yani kapagawa nini mpaka ananiambia mimi nimuoe Shida.
Ah, mimi sijafikiana naye. Ila japokuwa nao kumsikiliza mzazi ina faida fulani. Huwezi jua anakuwazia nini juu yako, unajua eh?
Yaani kuna muda ukushauri kitu unamsikiliza, kuna muda mwingine ushauri mwingine unakuwa sio.
Kweli tatizo aisee. Ah, sijui lakini utafanyaje sasa maana hapo ndio uamuzi wako kunyoa ama sijui kusuka, sijui kufanya kusuka nini hivyo.
Ndio hivyo nipo napambana. Kujua hatima yake inakuwaje.
Ah, sawa, jikaze mwanaume ndo wanaume sasa.
Alafu isitoshe kuna demu yupo nampenda.
Ah, tena.
Yule demu katoka mjini huko mwanangu.
Oh. Uko vizuri?
Basi siku ikifika utamuona shemeji yako.
Ah, haya sawa, lakini mama akiongea na wewe jaribu kumsikiliza, wewe sijua ana majukumu gani na wewe, si unajua mtoto kwa mama.
Hamna. Kosea kujenga utabomoa. Ila sio kosea kuoa.
Ah, ndio ujue maamuzi yalikuwa sahihi, kusuka ama kunyoa.
Ah, Salma. Karibu. Ah, safi. Karibu kae. Ah. Hivi labda kinyume nyume tena huko.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, mambo.
Safi, karibu.
Asante.
Juju. Huyu ni mteja wangu.
Ah, karibu sana sasa.
Asante.
Anaitwa Salma.
Salma.
Na vile vile kile nilichokwambia, huyu ndo mtu ambaye nampenda.
Mazuri kwa kweli una makusudi rafiki yangu, ila acha nikuite shemeji.
Hapana, mimi sio shemeji yako.
Kwani ndio unakataa? Masudi, hiki ni chenyewe. Yaani kama tunda umechukua wakati ule tayari lishakuwa la njano. Shemeji, kweli bwana, mimi naenda bwana.
Acha masiara.
Hiyo shemeji na hivi sema.
Ndio alivyo.
Ndio hivyo. Poa basi na noma.
Basi watasomana.
Ah, poa na noma basi poa.
Oh, Masudi wewe, kesho yake itakuwaje?
Masudi, kwa nini unanitambulisha mimi kama mpenzi wako?
Salma, kwani kuna shida mimi kutambulisha kama wewe mpenzi wangu? Na unajua kama nakupenda?
Hata kama haukupaswa kufanya hivyo. Natambua kama unanipenda, hata mimi pia nakupenda. Lakini sidhani kama tutadumu katika haya mapenzi.
Kwa nini?
Mama yako siku ya kwanza nilomuona na leo tena nimekutana naye kwa babani wangu yani, na msichana mmoja hivi mnene mnene. Yaani sidhani.
Tuachane na hayo. Yule ni mama yangu. Nitajua mimi nafanyaje. Karibu nyumbani.
Kesho yake itakuwaje? Leo yake ni changamoto, kumbe chanzo ni baba yake Masudi. Alitaka kwenda mjini kutafuta maisha yake, kumbe mikoba inamsubiri Masudi. Unataka kwenda wapi Masudi, wakati we ni mganga? Mikoba na kusubiri Masudi, acha ushamba.
Unajifanya bingwa wa kutembea na wanaume za watu.
Chukulia poa au sio?
Sasa leo tunakukomesha. Oya.
Uko sawa kweli?
Unaona niko vipi? Mimi najiona niko sahihi kabisa yani.
Hauko sawa kweli mama?
Sipo sawa eh?
Ndio.
Kwa kipi?
Jambo lako nataka liwe, mimi siwezi kulifanya.
Masudi, ninalolitaka mimi litafanyika tu. Shida ninamtaka na humu ndani ataingia.
Na mimi huyo Shida simtaki vile vile.
Basi na wewe utamtaka.
Sasa unanilazimisha sasa.
Utamtaka. Masudi, sikiza nikwambie. Tena maana nikusikiza kwa makini. Shida ndo mwanamke ambaye nimekuchagulia na ndo chaguo la mama yako mzazi.
Siwezi.
Utafanya utake usitake.
Sasa unanilazimisha vipi? Wakati nishakwambia siwezi mimi.
Na nimekwambiaje utaweza? Shida ndo mwanamke ninayemtaka mimi humu ndani.
Na mimi huyo Shida huyo huyo ulomchagua, mimi sijamchagua.
Wewe ulomchagua nani? Kile kibiti ngoma?
Ni Salma.
Kile kilichotoka mjini? Kwa mwanamke gani yule?
Ndio huyo huyo. Yaani sasa yule mimi ndio ninayempenda sasa.
Unampenda? Unampendea nini yule mwanamke? Kwa mwanamke gani yule pale? Mwanamke mbovu hata mama yako mimi mzuri. Kwa mwanamke gani yule?
Na huyo Shida na mwanamke gani?
Ah, kwa wewe uzuri wa Shida hujauona? Sasa mimi mama yako mzazi nimeuona.
Sijauona.
Mwaingii. Utamtafuta kumpeleka.
Sawa, haina shida.
Eh, haina shida vile vile ndio. We vipi?
Hilo jambo lako mama, mimi siwezi.
Utalifanya. Nini mwanangu?
Tena bora ulivyokuja. Yaani wewe ndio sababu ya kugombana mimi na mama yangu, si ndio?
Ngoja kwanza. Kwa nini unapanikia mwenzio hivyo?
Namwambia ukweli.
Shida nini mwanangu? Mbona umekuja unakimbia?
Hivi Masudi, unajua yote amenikuta kwa sababu yako?
Kitu gani?
Unajua mimi nimekosa kosa kubakwa kwa sababu yako?
Kubakwa?
Eti naambiwa natembea na wanaume za watu. Mimi natembea na wanaume za watu mimi?
Kwa hiyo Masudi, huo ndio mpango wenu ambao mmeupanga wewe na Salma mumfanyie mkwe wangu hivyo, si ndio?
Mimi sijapanga mpango wowote na mtu yoyote. Ila kaa ukijua sikupendi.
Jamani. Haya, kifurugobe huyo kaingia.
Shida.
Nani usompenda kaja?
Kumbe Shida mwenyewe ndio wewe. Yaani ulivyozungumzia nikajua bonge la pisi. Wewe mtu mwenyewe miguu yote kushoto tupu.
Hey, hii kweli dunia imevaa sketi. Haya wewe ndugu yangu kujifanisha na Shida. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Kwa kipi ulichokuwa nacho maskini ya Mungu?
Ulomfanya Masudi adate.
Sikadata basi tu na ujinga wake ne mwanangu. Si mwanamke kutoka mjini au mjini, kwa uzuri gani uliokuwa nao mwanamke mbovu wewe? Eh? Kweli nyani haoni kundule? Hai, demu mbaya mamake hata kidogo mzuri.
Mama. Wewe unasema yeye ni mbaya, kwangu ndiye mzuri.
Hey, afu wewe sikiliza wewe. Achana na mwanaume wangu. Ameshakwambia hakutaki. Kwani tatizo liko wapi?
Sitaki unipande kichwani. Umenisikia wewe?
Kichwa kichwa kipi?
Umenisikia? Sikufahamu dada, samahani. Sio kapenda nikakuvuruga.
Univuruge kwa lipi?
Umenisikia?
Masudi, hebu mwambie labda hajakuelewa vizuri.
Sikufahamu. Aniambie nini? Aniambie nini?
Hakutaki.
Kuhusu nini?
Hakutaki.
Ndio sitaki kujua.
Alafu kujipeleka kwa mwanaume ni shida au mazuri?
Samahani mwanamke. Tena samahani. Huyo hajajileta. Mimi ndo nimemleta mamake mzazi na Masudi. Sasa nikuulize wewe kutoka mjini hapo umefuata nini? Maana inawezekana hizo dawa ulizokuwa unakuja hapa kwa ajili ya biashara, kumbe ili ukamvutie mwanangu, si ndio? Si ndio? Eh, dada una haya wewe. Babu nendeni wewe, uende wapi wewe? Hai, nenda nukta mkubwa wewe. Twende mkwe wangu, twende. Wewe ndio mkwe wangu. Hii nyumba wewe inakuhusu. Nampeleka wapi mtu wenyewe mbegu fupi?
Huendi mjini Masudi, huendi mjini wewe, huendi mjini Masudi, wewe ni wa baba. Huendi mjini Masudi, huendi mjini wewe.
Vipi, mmefanya kama vile jinsi nilivyoagiza?
Hapana, imekuwa ngumu. Lakini tulichomfanyia haturudia tena.
Sikiliza Watende. Kumbaka mtu sio kazi ndogo kama unavyofikiria.
Najua kama sio kazi ndogo.
Tupe nafasi moja ya mwisho.
Nafasi ipi? Hivi jinsi nilivyowatuma na jinsi nilivyofanya. Mbona naleta mambo meusi? Eh? Mimi ningeza nao wanaume mashababi, kumbe hamna lolote, si ndivyo?
Tupe nafasi nyingine tena moja. Tutakamilisha. Sababu kilichotokea, kuna watu walikuwepo nyuma huko. Walikuwa wanakuja kufuata ile kelele iliyokuwepo.
Kama hii mmeshindwa, hiyo nafasi nyingine mtaweza? Sasa sikilizeni. Kwenye ile hela yenu shilingi 30,000 hamtopata hata shilingi 100.
Ah, Watende, Watende.
Watende.
Watende. Oh, eh.
Usifanye hivyo.
Watende.
Oa, sikiliza sasa.
Sikia, kama vipi tutakubaka mwenyewe.
Tutakubaka mwenyewe wewe.
Hapo mwenyewe bado poa ili tulipe hela yetu babu.
Oa, anazingua mwanangu.
Ah, mwanangu sasa inakuaje? Mbona mimi sielewi?
Hizi dharau.
Ah, mwanangu hili ni lako la kimiausho. Wewe jamaa kavu wewe.
Sema mwenyewe mwanangu.
Achana na mimi babu.
Mna shida?
Kitu gani? Kama umenifuata mimi nyumba hiyo hapo.
Shida, nisikilize basi.
Nikusikilize nini? Hivyo mwanamke una akili kweli wewe? Nakuuliza, hivi una akili kweli wewe? Umemshawishi mwanangu, umemchukua mwanangu, mmemlisha vidawa we. Saizi unakuja kwangu mashida mashida. Nisikilize, nikusikilize nini?
Ungenisikiza basi hata kidogo.
Alafu unakuja hapa shoga yangu, shoga yangu. Mimi shoga yako mimi wewe? Una haya wewe mwanamke, wala sikutegemea wala sikujua kama ndivyo ulivyo wewe dada. Yaani ningejua wewe. Leo hii unaniambia eti mama Shida shoga yangu. Mama Shida shoga yako mimi. Watu wameona uyoga nini shoga? Mtizame kwanza. Ndio maana mdogo kama vya jioni.
Mashida. Mama Shida.
Kesho yake itakuwaje? Leo yake ni changamoto, kumbe chanzo ni baba yake Masudi. Alitaka kwenda mjini kutafuta maisha yake, kumbe mikoba inamsubiri Masudi. Unataka kwenda wapi Masudi wakati we ni mganga? Mikoba na kusubiri Masudi, acha ushamba, Huendi mjini Masudi,